Nini kitatokea sasa katika siasa za Marekani baada ya Rais Joe Biden kufanya uamuzi wa kushtua siku ya Jumapili wa kujiondoa katika kinyang'anyiro cha uraisi? Jana Jumatatu asubuhi ilionekana kila mmoja alikuwa na nadharia yake, lakini kwanza baadhi wameangazia yale yaliyopita kutoka kwa mtu ambaye hivi sasa atakuwa katikati ya jukwaa. Jumatatu, mgombea mwenza wa Biden na makamu wa rais Kamala Harris alijitokeza na kutoa tangazo lake la kwanza alipokuwa akiwa mwenyeji wa wanariadha katika tukio lililofanyika White House. Amesema Biden ambaye anapata nafuu kutokana na COVID-19 nyumbani kwake huko Delaware na hajaonekana hadharani tangu wiki iliyopita, anaendelea kupata afueni kwa haraka.
Joe Biden's legacy of accomplishment over the past 3 years.
Urithi wa historia ya Joe Biden katika muda wa miaka 3 iliyopita hauwezi kulinganisha na historia ya sasa. Katika awamu moja tayari amevuka yaliyofanywa na marais wengi ambao walihudumu kwa awamu mbili.
Term, he has already surpassed the legacy of most presidents who have served two terms in office.
Lakini wakosoaji wa Biden wa Republican wanahoji iwapo abakie madarakani kama rais.
Kama mtu yeyote atakiri kuwa hana uwezo wa kuendesha kampeni, ni dhahiri hana uwezo wa kuongoza nchi.
Wafuasi wana hamasa kubwa, huku Wademokrat wa juu wakijipanga nyuma ya Harris.
I have every confidence.
Nina imani kubwa kwamba anaweza kumshinda Donald Trump. Nina hamasa jinsi haraka watu walivyokuja pamoja kuunga mkono ugombea wake.
Kwa hiyo kitu gani kinatokea sasa?
Research has found that political pundits
Utafiti umebaini kwamba wachambuzi wa siasa si wazuri katika kutabiri matokeo ya kisiasa. Kwa hiyo nitachukua chochote ambacho mtu yeyote kama mimi anasema kwa kuangalia kwa umakini mkubwa sana.
Wanahistoria wamepuuza wazo kwamba matukio haya ya kushangaza huenda yakasababisha ukosefu wa uthabiti.
Nadhani White House ni mashine kubwa sana kuliko rais mwenyewe. Kwa kweli atakuwa kama rais ambaye hawezi kufanya mengi kwa muda uliobaki. Tumekuwa na marais kama hao katika siku zilizopita, na hilo kwa kweli si swala na wala hakuna hatari yoyote.
Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba kwa kiasi fulani hii inafanya uchaguzi kuwa rahisi zaidi.
There'll be a division of responsibilities.
Kutakuwa na mgawanyiko wa majukumu. Atakuwa rais, Kamala Harris atakuwa mgombea, na hili linafanya iwe rahisi kwa wote kwa njia fulani, kwa sababu kila mtu atakuwa na kazi tofauti.
Has a distinct job.
Ambayo italeta swali kubwa kuliko yote ambalo kila mpiga kura wa Marekani anaweza kujibu ni Novemba. Nani anatakiwa kwenda kuishi White House kwa miaka 4 ijayo?